Zipo rumors kidogo zinasambaa mitandaoni na wahuni wanasema tarehe 7 watakuja kuandamana. Nataka niwaambieni mpaka itakuwa ni Kirumi. Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime tunatangaza kama wanataka kuandamana mpaka itakuwa ni wapi? Wakitoka makutano kufika hapa yatakuwa sio maandamano, itakuwa ni ghadhabu kubwa ambayo itakuwa na neno la Mwenyezi Mungu. Na safari nataka niwaambieni vijana wa Chama cha Mapinduzi, kuweni makini kulinda chama, kuweni makini kulinda taifa lenu. Hili taifa hatuna mjomba wa kulilinda zaidi ya nyinyi wenyewe. Hili taifa hatuna mtu mwingine. Wengine wanategemea mabwana zao wako Ulaya, lakini wengine wamehamisha familia zao ziko Ulaya. Kama unaipenda nchi yako, kaa na familia yako katika nchi yako. Na sisi tumewaambia Tarime, mimi najua baadhi ya viongozi wa Chadema wanatoka wamekaa Kitagasembe wakiwa na baadhi ya viongozi kutoka Kenya, vyama vya kisiasa, lakini ujinga wanaofanya wanahamasisha kwao wasifanyie fujo. Mshawahi kuiona wapi? Hivi mliona pale Kitagasembe kuna fujo ilifanyika anapotoka Heche? Mliona kuna hata nyumba imechomwa? Mliona kuna maandamano Kitagasembe? Kwa nini maandamano yanaletwa Tarime mjini? CCM oye! Sasa tunawaambia hii tarehe 7 wanayosema mwezi wa 7 wamechelewa. Waambie waje kesho, waambie waje usiku, waje mchana Tarime, tumejipanga. Nataka niwaambieni vijana hapa Tarime uchechezi ulianza muda mrefu kidogo. Jukumu la kwanza, wanawatenganisha vijana wa CCM kwa kuwagombanisha. Tongoji, tutalinda kila mtaa, lakini tutaenda zaidi, tutalinda nyumba kwa nyumba, tutamfukuza adui na wakala wake hata kanyaga Tarime tarehe 7. CCM oye! Kwa nataka nitoe salamu kwa wale wanaohamasisha maandamano. Waambie mwisho ni makutano, si ndio? Wasije Tarime, maana Tarime pamevurugwa. Yaani kwanza tuna hamu ya kusubiri hayo. Viongozi peke yake wa CCM, yani achana na wanachama nilionao, viongozi peke yake wa CCM nikiwakusanya hapa, viongozi kuanzia kwenye shina na viongozi 27,400. Hiyo ni timu peke yake ya viongozi wale wenye vyeo tena vikubwa vikubwa. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, Chama cha Mapinduzi sasa hivi tunakimbilia 300,000. Alafu utasema CCM haina nguvu. Nani kakudanganya? Wewe mchezo wa kuhamisha watu kutoka Kenya, safari vijana tunaenda kulinda mipaka yetu sisi wenyewe wa Tanzania, si ndio? Nani kakudanganya kwamba CCM haina watu? Kama haina watu wajaribu tarehe 7 ndio utakuja wajue kwamba kuna wananchi tena wenye hasira kali. Safari hii tunaenda kupambana, wananchi wenye hasira kali ndio wanaenda kupambana na waandamanaji. Sheria inaruhusu kuandamana, sawa? Hivi sheria inaruhusu kufanya vurugu? Inaruhusu kuchoma mali ya mtu? Inaruhusu kuchoma zahanati? Na vijana msikubali kurubuniwa. Lakini najua vijana wa Tarime hamrubuniwa hata siku moja. Nataka niwaase, nendeni mkiwa na fikra moja, lazima tuilinde nchi yetu kwa nguvu zetu. Fikra nyingine ambayo mnapaswa muende nayo ni lazima tumlinde na kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wale watu ni washenzi tu, maana yao wanataka mumchukie rais. Hivi ukimchukia Rais Samia una rais mwingine? Mambo makubwa rais ameyafanya katika wilaya Tarime kwenye majimbo yetu mawili. Mabilioni ya fedha yamemiminika kama njugu. Tuna nini cha kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan? Ni rais wa mfano, haijawahi kutokea tangu nchi ipate uhuru. Nikisikia maandamano yanakuja na yasikia kule sehemu nyingine. Sisi kwa Tarime nataka niwaonye na niwaambieni, kwa Tarime tutajilinda sisi
wenyewe. Katika nchi yetu wengi wanahamasisha maandamano ya kuleta vurugu, sawa, katika taifa letu, hapo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini wanahamasisha kwa ajili ya maslahi yao binafsi, wanahamasisha kwa ajili ya ajenda zao binafsi. Ndugu zangu, lazima tutoke kifua mbele kujibu mapigo, lakini kujibu hoja za kimsingi ili wasiendelee na upotoshaji unaofanyika katika taifa letu. Sisi ndio tunaoishi katika Tanzania. Sisi ndio tuna ndugu zetu, mama zetu, kaka zetu, bibi zetu. Tukikaa tukaendelea kutizama wahuni wachache, kikundi cha watu wachache wanapotosha jamii, tutakuwa tulitendei taifa letu haki. Ndio, inawezekana ni kweli wakaja na ajenda ya kusema kwamba maandamano ni ya haki, maandamano yako kwa mujibu wa katiba. Ni kweli kabisa. Lakini kilicho nyuma ya haki hii ya maandamano si kweli. Si kweli. Wao wanajificha kwenye kichaka cha karanga wakiamini kwamba katiba inaruhusu kwamba kufanya maandamano. Lakini je, maandamano hayo yana tija ama au yana mambo au ajenda ambazo yamejificha nyuma yake? Ukiyatazama maandamano haya ni maandamano ambayo hayana tija. Ni kweli katiba inaturuhusu tufanye maandamano ya haki, lakini je, haki bila wajibu itakuwepo ndugu zangu? Hapana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kama kuna mambo ya msingi ya kufanya, ya kuzungumza, kutetea nchi yetu, si nchi yangu mimi peke yangu, ni nchi ya kwetu wote wa Tanzania. Lakini
CCM hoye! Wakati huu Mheshimiwa Mwenyekiti ni wakati wa kusaidia kukijenga chama. Viongozi hao tumekuja kuwaasa ili wakawe viongozi bora na wakawe ni viongozi wa mfano. Ni lazima wavunje makundi ndani ya jumuiya. Na tumekuja kuwaambia msiwe tayari kubeba mabegi kama unataka kuwa kiongozi bora. Viongozi wenzangu mpo? Tupo. Viongozi wenzangu mpo? Tupo. Tunawaomba msibebe mabegi. Wazi. Tunajua uchaguzi wa waheshimiwa madiwani umeshapita, waheshimiwa wabunge umeshapita, Mheshimiwa Rais tumeshampata. Miaka mingapi? 5. Natakiwa mkakisaidie chama na serikali. CCM oye!
Kitakwimu, sisi tukisema kwa takwimu, chama chenye vijana wengi ni Chama cha Mapinduzi. Kweli kabisa. Changamoto vijana wetu sisi ni watu wa kurudi nyuma. Yaani tunashindwa kujitokeza kugombea nafasi yote ile. Mimi nimegombea mwenyekiti wa halmashauri 2020 nikazidiwa kura 2. Mwaka jana pia nimegombea pia nimezidiwa kura 1. Nitagombea 2030 au 35. Target yangu mpaka niwe pale. Sababu ndio target yangu mimi kujiona nimesimama tofauti na hapa nilipo. Sasa mimi nawasihi vijana wenzangu, mwakani kwenye uchaguzi usiogope kwamba huyu sijui nitamudu ama sitamudu. Wewe chukua fomu, jipime. Kwenye kujipima ndio kuna nafasi ya kutokea hapo hapo. Kuna nafasi nyingi, yani kuna nafasi mengi sana. Kuna mwenyekiti wa kata. Yaani mimi natamani kuona siku moja, juzi kwenye 2022 alikuwa katibu wa kata ya Sirari na ambaye sasa hivi ni katibu wa kata ya Sirari. Ni kijana alichukua fomu hizo nafasi hizo kwa sababu wenzetu wanajinasibu na vijana, na sisi tugombee nafasi zile zile, ili sasa tunapokuja hata kwenye halmashauri kuu ya wilaya 80% tunakuta ni vijana, sababu sisi ndo tunajua, sisi ndo tunakesha usiku.
Kwa kipengele cha malipo tumekubaliana mkataba wetu na benki ya CRDB pamoja na mitandao yetu ya simu ambayo ni Voda, Airtel, Tigo ambayo ni Yas pamoja na TTCL. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Maana leo tabezi kwenye kusajili wanachama na kulipia ada. Siku nyingine nitakuja kwenye masuala ya miradi. Sasa moja kwa moja tuende tuangalie namna gani unaweza ukatumia simu yako ya mkononi kwa ajili ya kufanya malipo. Ni wangapi wenye laini za